Maandiko inasema kwa maana watoto wangu ni wapumbavu, watoto wangu ni wapumbavu, maana hawana maarifa katika kutenda mema. Praise God. Tumeshindwa hata kutenda mema, lakini kila wakati tuko kanisani, kila wakati was it last time nilisikia Madam Bishop akisema kuna wengine wanaficha hata wokovu wao, mtu hata yuko sure kama ameokoka. Namwambia Bwana Yesu asifiwe, anasema poa poa pasi. Sasa hizi unajua ako surrounded na wale marafiki zake. Bwana Yesu asifiwe. Already unamkana Mungu, si ati haujajibu basi juu amekuambia Bwana Yesu asifiwe. Ushamkana Mungu. Kama hutaki kuonyesha kwamba wewe umeokoka, si unamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Si unamkataa. Ati Bwana Yesu asifiwe, poa poa basi. Alafu ndo unaenda kando unampigia simu, basi ulikuwa unasema ati praise God. Bwana Yesu asifiwe. Hapo najua amen hatutapata sana. Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. What do you do ukiwa peke yako? Praise God. Watumishi wa Mungu, watoto wa Mungu, lakini wamejawa na viburi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio matendo ambayo inaonyesha kwamba unamkana Mungu. Si ati kusema praise God ama kusimama hapa mbele kuhubiri inamaanisha unamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Matthew 7:21 inasema aje? Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Praise God. Kwa hivyo si kila mtu anayesema Bwana Yesu asifiwe ataingia wapi? Bali yule anayefanya mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kukaa kwa ploti ukisengenya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kukaa ama kuingia choche kupiga watu tisa. Wanasema kupigana tisa. Bwana Yesu asifiwe. Nyongo lama unasema aje? Is that the will of God? Mapenzi ya Mungu ni ya kwamba tushinde tukichukiana kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni kuwa na kiburi. Praise God. Mimi nimeona watu wengi kiburi wamewaangamiza. Kiburi tu. Kwa kanisani mchungaji amekuombea lakini ile roho ya kiburi iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata wamekuja kuona venye mchungaji leo amevaa. Hawajakuja ibada. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakipiga tu kona hivi, leo Madam Bishop alikuwa sijui aje. Pasi leo sijui alikuwa aje. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Na umetoka service. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma tu hapo verse 22. Wengi wataniambia siku ile, siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Haina shida, hata ukifanya miujiza ni sawa. Hiyo haina shida. Lakini wewe unaifanya kwa njia gani? Unafanya ili watu wakuone ama jina la Bwana lipate utukufu? Praise God. Hata wewe unaimba aje ni sawa. Hiyo siku huwezi kuja ujitetea ati oh, mimi nilikuwa nakuimbia, ni sawa. Lakini alikuwa anaangalia kile unafanya baada ya kuimba, ama wewe ulikuwa unaimba ili watu waone ulikuwa unaimba, ama ulikuwa unafanya kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Hii kuimba hapa sana, kurukaruka hapa, unaifanya kwa njia gani? Hiyo ndio Mungu anaangalia. So watu ukimwambia ati nilikuwa nakuimbia sana, Praise God. Wakati unamtumikia Mungu ama wakati unafanya kitu katika nyumba yake, unaifanya kivipi? Ili watu wakuone ama jina lake litukuzwe. Kwa hivyo wewe ukisema ati nilikuwa nahubiri katika House of Shiloh International Ministry, haina shida, hata yeye anaona ubiri. But what do you do? Are you walking according to his will? Bwana Yesu asifiwe. Kuhubiri ni sawa, endelea kuhubiri. Utahubiri hapa, wengine wanahubiri wakishapewa sadaka, akitoka tu hivi. Bwana Yesu asifiwe, anafanya mambo yake. You cannot serve two masters. Amen.
Hata naambiwa amen huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi tumikia wafalme wawili. Asubuhi tumeambiwa hapa there is no way unaweza kuwa una watch movie ati Jafro siku mzima, alafu kesho una expect to speak in tongues. Ni uongo. Utakuwa tu unakuja hapa wewe tu unasikia tu alright, hizo ndio zinakuja kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu wewe watu wanaomba hapa, wewe hata ueleweki. Pastor, siku moja fanya hiyo kitu uchunguzi. Wakati worship imeshika watu wanaongea, zima kila kitu. Kaa tu kando anze kusikiza. Sijasema ni hawa, but siku moja tutafanya hii experience. Zima kila kitu, sikia chenye mtu anasema. Mwingine hata aombi, ye bora tu aone pasi asione amenyamaza, anaongea vitu zake.
Akahuyo baba yangu.
Is that the will of God?
Nduye.
Mama, wewe ndio unajua wako venye jirani fulani ye yako na ufa, juu anaona wewe hauna. Unaanza kukasirikia mke wake juu kwao wako na TV, nyi kwenyu hakuna, lakini ikifika Sunday uko church. Praise God. Especially men, wanaume. Kila gari unajua number plate, lazima uangalie. Iwezi pita kama hujaangalia. Praise God.
Amen.
Mnaelewa chenye nasema, si ati hamunielewi, mnanielewa. Si mnanielewa? Mtu ako na gari yake lakini lazima confirm kila number plate yenye inapita. Na saa hizo hata labda ana confirm anaenda kanisani. Is that the will of God? Alafu utamwambia kumbuka nilikuwa nahubiri mahali. Sawa. Wewe uko kwa njia unakuja, lakini number plate lazima uangalie gari mpya. Si mnanielewa lakini ama mnielewi?
Tunaelewa.
Mnanielewa?
Tunaelewa.
Sasa wacha niongee na mama. Kanisani tunaenda kila wakati, tunaosha nyumba ya Mungu, lakini moshene. Hey. Hata wengine wanaitwa chair lady. Kwanza hao wenye wanaitwa ma chair lady wanakuanga na information ya kila wamama wenye ako area. Wote wanajua. Haitwi chair lady for nothing, anaitwa chair lady juu kila information ako nayo. Ikifika Jumapili, Bwana Yesu asifiwe. Is that the will of God? Praise God. Is that the will of God?
Amen.
Hii safari sio rahisi. Si rahisi venye tunafikiria. Kuimba tutaimba, kuhubiri tutahubiri, lakini kile matendo ambayo tunalitenda sisi wenyewe wakati tuko peke yetu tu, pasi hakuoni, Madam Bishop hakuoni, hakuna mshirika mwenzako anakuona, chenye huwa unafanya inampendeza Mungu? Jichunguze tu, wewe jichunguze sasa. Wacha niwapee 1 minute, kila mtu ajichunguze. Chenye uwanga nafanya nikiwa peke yangu kando na kanisani, je, inampendeza Mungu? Jiite mkutano ya dakika moja tu. Tumeshajichunguza. So hiyo kitu uongo unafanya inampendeza Mungu? Is that the will of God? Bwana Yesu asifiwe. Verse 24. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake umewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuhubiri kwako doesn't matter. What you do matters a lot. Praise God. Chenye unafanya ndio ina matter. Kushout kwa microphone ati ndio watu wasikie huyo mtu ako na roho, Acha kujidanganya. Chenye unafanya. Bwana Yesu asifiwe. I want to speak to some women ambao wanadharau waume wao kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata wako na kiburi hata haiwezi imewakataa kuwatoka kabisa.
Hata akitoka hapa, ile kiburi bado iko tu. Praise God. Mchungaji, you know wengine hata wameacha waume wao ati kwa sababu they feel like my husband cannot provide this, he cannot provide sijui what. Let me tell you, there is no day men can provide anything. God is our provider. Bwana Yesu asifiwe. A man has never been a provider. God is our provider. Sijui kama tunaelewana. Hata ukikataa kupiga makofi ni sawa, lakini jua a man has never been a provider. Our God is the provider. Praise God. Wewe ukidharau huyo wako kwa sababu you feel like hakuna kitu ana provide. Eh? Take a minute. Interact na mjane yeyote mwenye ako hapa akuambia how it feels. Bila huyo mtu mwenye unadharau saa hii. Muulize na akoaje saa hii. Mjane ni yule mtu ambaye alifiwa, hana bwana. Wewe uko na wako lakini unamdharau. Muulize akoaje saa hii. Una feel, muulize tu una feel aje. Ndio utajua kumbe hata huyu wako mwenye unaitanga gunia ni wa maana sana kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utajua huyu wako mwenye unaona kwamba hakuna kitu analeta. Kumbe si anafaa kuleta. Yule anayefaa kupeana ni Mungu, si yeye. Bwana Yesu asifiwe. Najua amen pande ya wanaume nitapata sana. Nitaipata. Praise God, nitaipata sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pande ya wanaume nitasikia hiyo amen.
Amen. Amen.
Nimewambia tafuta mjane yeyote mwenye ako sahi, ama tafuta tu mjane kwanza, muulize life yako wakati ulikuwa na mume wako na saa hii iko aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nao wanakuja kukudanganya ati oh, mimi mwanaume hizi niambia kitu, mimi naweza kaa, naweza ishi hata bila yeye, ni sawa. Tuende kwa Colossians chapter number 3 verse 18. Inasema aje?
Verse 18.
Ehe.
Nasema, wives, submit to your husband as is fitting in the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Submit to who?
To your husband.
Ama wacha niwasomee Swahili version. Kitabu ni cha Wakolosai kwa wale ambao wako na kitabu cha Kiswahili. Inasema 3:18. 18 inasema, ninyi wake watiini waume zenyu kama ipendezavyo katika Bwana. Kwa hivyo kutii mume wako ndio jambo ambalo linampendeza nani? Bwana Yesu asifiwe. Na in fact it is a command, si ati unaombwa. Kila jambo linaandikwa hapa kwa maandiko ni command. Hakuna neno hata moja kwa Biblia ati inatusia ati it is a command, lazima tuifanye. Sasa wewe huyu wako ambao unasema ya kwamba hawezi kuambia kitu, ni mgani huyo? Wengine hata wametoka kwa ndoa zao juu ya viburi, lakini wako kwa kanisa. Pastor, siku moja hata usiwahi ombea mtu kwa church ati Mungu amsaidie apate Bwana. Confirm vizuri, once Mungu alikupa lakini ulimdharau. Sasa huyu mwenye unataka pasia kuombea upate atatoka wapi? Unless kama uko single na hujawahi date, kuja pastor atakuombea utapata. Bwana Yesu asifiwe. Tunapatana kweli? Maandiko inasema mtii mume wako kama unavyomtii nani? Bwana. So usikuje hapa kila siku Sunday ati unaheshimu sana kwenda church, lakini kwa nyumba yako haujapea ule mtu respect. Kumbuka he is the head. Kama ni ukweli unamtii Bwana, anzia kwake. Bwana Yesu asifiwe. That is the will of God. Tutii waume wetu. Praise God. Kiburi ni mbaya. There is this story about Mzee Tortoise. Sijui kama mmewahi sikia mahali. Mzee anaitwa Mzee Kobe. Mzee Kobe alikuwa na marafiki akina Mwewe, hizo ndege. So there's a day ilifika, kuna sherehe iko mahali na kila mtu anafaa aende. Bwana Yesu asifiwe. So unajua aliona Mzee Kobe juu ni mtu wa kutembea polepole, watafanya aje? Na hafai kubaki. Tutafanya aje? Wakakaa chini, wakakaa wakachora. Wakaona huyu Mzee Kobe tutakusaidia, lakini ukifuata sheria.
Tutafika. Praise God. Akaambiwa wewe utafanya hivi, utauma mkia ya mmoja wetu wakati tunapoenda, lakini usifanye nini? Usicheke. Hata nini fanyike, usicheke. Simple instruction. Praise God. Very simple. Siku ya safari ikafika, Mzee Kobe akauma mkia venye aliambiwa. Kufika huko juu, wale wenzao huku chini wakaanza kushangilia, hey, Mzee Kobe leo amefanya nini? Amepaa. Kuona hivyo akaingiwa na kiburi, akacheka. You can guess what happened. Nini ilifanyika?
Alianguka.
Nini ilifanyika?
Alianguka.
Alichapa chini. Sababu alisahau aliambiwa asicheke. Lakini yeye wakati walipaa kule juu, venye aliona huko chini anashangiliwa, akaingiwa na kiburi, akacheka. Hivyo ndio venye wengine hata washirika wengine hata wengine wako kwa kwaya. Akishaona anaimba vizuri sana, wakati anaomba kusifiwa, kuna ile kiburi inaanza kumuingia. Anaona hata leo acha nisiende tuone akina nani wataimba hapo. Wacha nikuambie, Mungu hasaidiwi kazi. Na hata ukikosa kukuja bado wataimba tu. Praise God. Wataimba tu. That kiburi. We kama unaona hiyo kiburi ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni sawa. Praise God. He was given a very simple instruction. Usicheke no matter what happened, usicheke. Akacheka wakiwa juu. Alichapa chini, ndio maana unaonanga iko flat. Ukiangalia Mzee Kobe vizuri. Alafu ni gumu. Ndio kuingiwa na ile kiburi. Sifa kidogo ushamea. Leo siendi tuone nani atahubiri. Si lazima wewe uhubiri. Hata huyu mtoto mdogo anaweza hubiri. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima uhubiri. Are you walking according to the will of God? That's the big question. That is the question of the day. Kuimba tutaimba, kuhubiri tutahubiri, basi mtakuja kesha, but are we doing it according to the will of God? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Najua tutanyamaza sana, sababu it is very sensitive. Najua kila watu wanakuja tu ndio wengine waonange mtu fulani anaendanga church. Yes, unaenda church. Unaenda kufanya nini huko? Unaenda kufanya nini church? The will of God sio kuwa na kiburi. Hata kwa wanaume. Praise God. Men, mke wako sio mfanyikazi wako, ni msaidizi wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata Mungu alisema Adamu akupweke sana, akasema atamuumbia nani? Msaidizi wake. Hakusema atamuumbia mfanyikazi. So wewe unasema ati mimi siwezi beba maji na bibi yako kwa nyumba. Sasa hizo wewe ndio unaongoza youth leaders hapa. Huwezi beba maji na bibi yako kwa nyumba. Kwani ni mfanyikazi? Bwana Yesu asifiwe. Is it First Peter? First Peter inasema kwamba tukae nao kama viumbe dhaifu. Now that is the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na mke wako kama kiumbe kidhaifu. Praise God. And you women, you lazima msubmit to husband. That is the will of God. Unajua kuna wengine hata wanatoka hapa kufika TV kwa nyumba, vita imeanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu they are not walking according to the will of God. Wanaenda tu church, bora watu waende. Asubuhi tumeambiwa ile siku yani makasiriko vita siku, ukitaka kujua siku yako ni mbaya inaanzianga tu hapo kwa nyumba. Ukishaanza na mikosi ni hivyo, the whole day itakuwa tu mbaya. Praise God. Tusidanganyane hapa. Kuna hata mwingine ako hapa na alinyima jirani kitu asubuhi. Ni nani huyo? Ainue mkono. Inua tu mkono hata kama. You know yourself very well.
Wa jirani alitumwa, mama amesema unisaidie sukari. Ulimnyima. Sasa yuko church. Is that the will of God? Maandiko yanasema tupendane. Praise God. Tufanye nini? Tupendane. Sasa yuko church. But what you did in the morning before coming to church, is it the will of God? Bwana Yesu asifiwe. Now forget about coming to church. Chenye nimesema vizuri, chenye uanga tunafanya tukiwa peke yetu. Je, kinampendeza Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali pengine tutaambiwa hizi vitu, ni kwa madhabahu tu. So hata ukitaka kunichukia it's okay. But sometimes ni vizuri tuambiane tu kweli. Hakuna haja mchungaji akuje hapa ati oh, piga magoti nikuombee njia yako zifunguke. Hakuna njia mchungaji atakufungulia. Wewe mwenyewe ndio uko na hiyo kifunguo ya kufungua hizo njia. Only if you are walking according to his will. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko imesema hiyo siku hata ukijitetea aje atasema wewe toka hapa mpumbavu wewe. Wewe ulisema ulikuwa unamsifu, ulikuwa unamwimbia, ulikuwa unahubiria watu, lakini kumbe kuna kile ulikuwa unakitenda ambacho ni ya kumkana. Praise God. Kuna mtu hata hapa saa hii leo hii tuseme ndio siku ya mwisho apewe chance ya kujitetea. Kuna mtu hana kitu ya kujitetea mbele ya Mungu leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna mema hata yote umewahi fanya ambao unaweza kumbusha Mungu. Sometimes ni vizuri kukumbusha Mungu hata kwa maombi. Wakati unapoomba unamwambia Bwana, nikumbuke hata siku fulani nilifanya hivi. Wewe utamkumbuka nini? Utamwambia kumbuke nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kwa Biblia aliambiwa kwamba jitayarishe, maana utafanya nini, utakufa. Lakini alifanya nini? Alipiga magoti, akaambia Mungu, kumbuka siku fulani nilifanya kitu fulani. Sasa wewe leo utamkumbusha Mungu nini? Utamwambia Bwana, nilikuwa nakuimbia mbele, lakini ukitoka hapa maisha number 1. Hiyo ndio utamkumbusha. Kuna wengine hata kwa nyumba zao kila kitu niko kwao kwake ni ya uwizi. Kila kitu from TV nini zote ni za uwizi. Curtains. Kuna mtu hata utapata curtain yake imeandikwa GOK. So unashindwa GOK na si hii ilitoka wapi? Hiyo ni ya government, lakini hatujui alitoa wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cheka tu, lakini are we walking according to the will of God? Hiyo ndio swali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi, nimekuja tu kuuliza that very simple question.
Amen.
Are you walking according to his will? Hiyo tu. Kuimba imba, kucheza cheza, but are you doing it according to his will? Bwana Yesu asifiwe. So sina mengi, time ni kama imeisha, na vizuri pia ni vyema kutii. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu kwa siku ya leo, lakini ukiniona huko nje usinirushie macho, sababu hata mimi mwenyewe ambao nakuuliza kama you are walking according to his will, hata mimi mwenyewe najichunguza.